Kwingineko, siku moja tu baada ya kuzinduliwa rasmi kwa bima mpya ya afya nchini SHIF na kusitisha matumizi ya bima ya NHIF, wagonjwa wanachama wa bima ya NHIF wamelazimika kulipa pesa taslim au kutafuta njia mbadala za kulipia matibabu kutokana na hospitali hizo kudinda kutumia bima hiyo ya zamani. Ni taarifa anaangazia kwa kina Sheldon Asahulu.
Hospitali ya rufaa ya kaunti ya Vihiga mjini Mbale, kwenye wodi ya wanaume, Peter Esendi amelazwa kwa muda wa mwezi mmoja kutokana na matatizo ya moyo.
Inastahili ningepigwa transfer Kisumu, niende nichajiwe roho, wanifanyie skania, wananidai saa hii shilingi 12,000 ndio niende huko, na sina chochote, mzazi wangu hana chochote.
Esendi ambaye amekuwa mwanachama wa NHIF kwa sasa anazuiliwa hospitalini kutokana na kushindwa kulipa gharama ya matibabu ya zaidi ya shilingi 70,000. Hii ni baada ya hospitali hiyo ya rufaa kupata matatizo ya kukata katika mtandao wa SHA.
NHIF imekuwa shida, nilienda huko chini wakaniambia kaunti yangu hawajatuma pesa yoyote. Ni vile president alisema tena turejee upya, na hiyo upya watu wenye waliniregister wako nyumbani, na huko nyumbani sasa kutoka hapa niende huko nyumbani ni shida. Sasa inastahili tena nijaribu niombe watu hapa masimu nini nipige nyumbani ndio wakuje hapa waone watafanya nini.
Hii mambo ya NHIF naona wagonjwa wengi tumekuwa nao hapa wakienda naona wanazungushwa. Sasa sijui shida ni nini, na already washalipia pesa zao za NHIF. So pia hapo nitakana wafanye kitu hapo.
Mgonjwa huyu ni miongoni mwa wagonjwa hospitalini humu ambao wamejipata katika njia ya panda, yani vipi watagharamikia matibabu licha ya kukatwa fedha kwenye bima ya NHIF.
I'm very much worried about it. Niko very much worried because sasa sina njia ingine, because I've been buying drugs. Kama hii drug ya meningitis nimenunua over 20,000 na zingine I've spent over 40,000. So wakiongeza hizi zingine sijui nitatoa wapi sasa. So I'm worried.
Sisi kwa NHIF kwa SHIF nilijaribu, walakini tuna matatizo wakati unamalizia unatumiwa message fulani alafu inakatika ghafla. Sasa hatujui wametupa hiyo namba kutuchezea au ni kitu gani kinaendelea.
Kupitia kwa ujumbe wa simu, mkuu wa matibabu katika hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo Daktari Victor Zimbulu anasema hali hii imeathiri utoaji wa matibabu kwa wagonjwa wengi, wengi sasa wakilazimika kutafuta njia mbadala ya kupokezwa matibabu. Wagonjwa hawa wanaitaka serikali kurahisisha mfumo huu mpya ili kila mwananchi apate matibabu.
Haikamiliki vile wanasema kwamba tuingie na chini, haikamiliki. Haikamiliki tuingie. Sasa tunataka tuambie unaingia namna gani? Sisi kama watu wa NHIF tunaenda automatic au tuna reapply hivi upya. Hiyo ndio inatutatiza.
Nikiripotia West TV kutoka hospitali ya rufaa ya kaunti ya Vihiga mjini Mbale, jina langu ni Sheldon.